Mshambuliaji wa mabingwa wa soka hapa nchini Simba, Athumani Miraji maarufu kwa jina la Sheva, amesema bado hajapona kwa 100% ingawa ameanza mazoezi mepesi chini ya kocha wake binafsi. Akiongea TBC kwenye ufuko wa Koko hapa jijini Dar es Salaam anapofanya mazoezi hayo binafsi, Sheva amesema kwa sasa anafanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kupata utimamu wa mwili na ikiwezekana anaweza karejea dimbani pale ligi itakaporejea.
Kusema kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, ndio kama unavyoona hivi nimekuja kufanya mazoezi, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Na pengine umepona 100% au ndo unaanza kurejea taratibu taratibu?
Yaani nikisema 100% nitakuwa kama Mungu, naweza nikapewa mechi kesho ikawa matatizo, lakini ndo naanza kuwa fit yani. Hadi naamini hadi ligi itaporejea na mimi nitakuwa nipo fit zaidi.
Unafanya peke yako au kuna mtaalamu anakusimamia kwenye mazoezi yako?
Kuna mazoezi mengine huwa nafanyaga ya timu, lakini mengine kama hivi nafanyaga ya yangu mwenyewe binafsi. Huwa namchukua mwalimu wangu tu mtaani yule, huwa namuelekeza program nilopewa, kwa hiyo ananifanyisha tu kidogo kidogo.
Katika beach ndio leo siku ya kwanza. Tunategemea tukimaliza wiki hiyo tukwenda beach kidogo mambo yanaweza kuwa mazuri, kwa sababu hata mwelekeo unaonekana tofauti na mwanzo tulikuwa tumeanza. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, atarudi. Kawaida yetu sisi baada ya kufanya mazoezi hapa, kuna daktari hapa ya Simba Sports atakwenda tuonana naye na kocha wa viungo ataonana naye, baadaye atajua nini afanye.
Tuachane na Sheva. Timu ya Polisi Tanzania ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro amesema ipo tayari kwa ajili ya kurejea kwa kasi kwenye ligi kuu Tanzania bara pale ligi itakaporejea. Afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Polisi Tanzania Frank Lukwaro anasema wamejipanga vyema na wana hofu yoyote, wapo kamili kwa ajili ya ligi.
Sasa hivi tunachosubiri ni tamko rasmi kwa ajili ya kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ili tuweze kuingia ulingoni kwa ajili ya kumalizia hizi mechi 9 ambazo zimebakia kwa upande wetu. Lakini kikubwa tunaamini kabisa kwamba programu ambayo walikuwa wamepewa wachezaji wameitekeleza kama inavyotakiwa, na tutakaporejea tutafanya tathmini, na tathmini hiyo itatupelekea kuona tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba mechi zilizosalia tunapata ushindi.
Shirikisho la soka hapa nchini TFF limetakiwa kulipa madeni ya waamuzi kabla ya kurejea tena kwa ligi kuu Tanzania bara ili kuondoa manunguniko kwa baadhi ya waamuzi. Rai hiyo imetolewa na meneja wa uwanja wa Jamhuri ulioko mjini Morogoro, John Simkoko, ambaye anasema waamuzi hao wakilipwa itakuwa vyema na itatendwa haki kwenye uchezeshaji mechi zilizosalia za ligi kuu.
Makamisa, waamuzi, wasimamizi wa vituo, maeneo mengi ambayo hayajalipwa hizo stahiki zao. Sasa tunazungumza kwa sababu kumbuka kwamba marefali ndio wanaofanikisha mchezo. Kama wanafanikisha mchezo, basi na hakika watatazama malipo yao, kwa sababu kuna mambo ya kibinadamu ambayo yanatia mashaka iwapo marefali watakuwa wanachezesha bila kulipa stahiki yao.
Haya, kimataifa, serikali ya Zimbabwe imeruhusu kuchezwa kwa michezo ya aina tatu ambayo haina mwingiliano mkubwa wa watu wengi, ambayo ni riadha, golf na mbio za magari. Kwa kuanzia, wachezaji wa michezo hiyo wameruhusiwa kuanza mazoezi huku swala la mashindano likiwa linafanyiwa kazi na serikali ya nchi hiyo ya Zimbabwe. Michezo hiyo imeruhusiwa kuchezwa kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 10:30 jioni kwa saa za nchini humo, ambayo iko nyuma kwa saa 1 dhidi ya Tanzania. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema michezo hiyo mitatu imeruhusiwa baada ya kubaini haina tatizo lolote na haina mwingiliano mkubwa na watu pale inapochezwa. Zimbabwe ni kama nchi zingine za Afrika kwamba zilizuia michezo kutokana na tatizo la janga la corona. Huko Ubelgiji, kocha wa timu ya taifa ya Ubelgiji huyu ni Roberto Martinez amesaini kandarasi ya kuendelea kuinoa timu hiyo ya taifa hadi mwaka 2022. Kumbuka aliongoza kushika nafasi ya tatu kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2018 kule nchini Russia, na kandarasi yake ilibidi imalizike mwaka huu baada ya kumalizika michuano ya Euro ambayo michuano hiyo imefutiliwa mbali kutokana na tatizo la janga la corona. Sasa ameongeza kandarasi hiyo na yeye anasema anataka kubakia pale ili kuweka historia kwenye soka la Ubelgiji.